Vodacom, kazi ni kwako.
Esther Matiko ni binti wa Kikurya aliyezaliwa katika kijiji cha Nyabirongo, kata ya Susuni, wilaya ya Tarime mjini. Miaka takribani sasa inaelekea kuwa 40 ikifika Novemba. Lakini Esther Matiko ni mtoto wa mkulima. Babake ni mkulima, mwanzoni alikuwa babake ni mtumishi, lakini baadaye akarudi kijijini kufanya shughuli za kilimo, na mama yake ni mjasiriamali. Lakini huyu Esther Matiko ni binti ambaye alisoma katika shule za vijijini kabisa, akafaulu la saba, akapelekwa Msalato, shule yenye vipaji by then. Akatoka Msalato akaenda Nganza, akamaliza masomo yake Nganza, akaenda SUA, baadaye akaenda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Alipomaliza akabakishwa pale kama mhadhiri msaidizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitengo cha biashara. Lakini mwaka 2005 huyu Esther Matiko aliamua kujihusisha na mambo ya siasa, kwa maana aliamini kabisa kwamba akiingia kwenye siasa ataenda kuisemea jamii yake kwa mapana zaidi. 2005, kwa maana siasa alizokuwa anazitaka ni za kuwa mbunge, mwakilishi wa wananchi, na aje kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. 2005 hakufanikisha, lakini hakukata tamaa na ndoto yake. Aliendelea kufundisha chuo kikuu, lakini huku akiishi akiamini kwamba atakuja siku moja awe mbunge. 2008 baada ya kifo cha marehemu wangu alishiriki mchakato wa awali ndani ya chama kufanikiwa, lakini hakukata tamaa. 2010 alifanikiwa kuwa mbunge wa viti maalum, kiti ambacho alikitumikia mpaka 2015. Baadaye sasa akaenda tena kwenye kuomba ridhaa ya jimbo na kupitia Chadema Tarime mjini na akashinda. Sasa kitu ambacho Esther Matiko hawezi kukisahau maishani mwake na haamini ni ile tarehe 26 saa 3 asubuhi alivyotangazwa na mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tarime kwamba ni mbunge wa kuchaguliwa na wananchi wa jimbo la Tarime mjini, akiwa ni mbunge wa kwanza kutangazwa Tanzania, lakini akiwa ni mbunge wa kwanza mwanamke katika historia ya jamii yetu ya Wakurya tangia dunia iumbwe, akachaguliwa kuwa mbunge. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli ataviishi na hata visahau, na kila akikaa Esther huyu huwa anaishukuru jamii yake sana, na huwa anajiuliza maswali mengi sana kwamba ni nini akifanye katika dunia hii kuweka alama ya upendo na uaminifu walioweka wale wanajamii wa Tarime kwa kumwamini huyu Esther Matiko na kuamua kumpa ridhaa awawakilishe kwa miaka 5. Kwa hiyo huyu Esther Matiko kuna kitabu pia anakiandika cha historia yake na jinsi alivyopita na jinsi alivyofanikiwa kubadilisha ulimwengu juu ya mtazamo hasi waliokuwa nao kwa wananchi, kwa maana Wakurya, kwamba hawezi kukubali kuweza kumweka mwakilishi au mbunge katika level ya ubunge mwanamke. Kwa hiyo ni mambo ambayo Esther atayaishi na hata kaa hayasahau katika maisha yake yote. Na ni funzo pia kwa wanawake wenzangu, mabinti wale ambao wanatoka kwenye jamii ambazo wanasema hawawezi wakachagua wanawake, wajiamini, wawaitumikie jamii, mwishowe jamii itawaamini. Maana mimi Esther Matiko sikutoa hata senti 5 kumshawishi mtu anipigie kura, bali wale wanajamii wa Tarime walijitoa wakapigana usiku na mchana, na nikashinda kwa kishindo kwa zaidi ya kura 6,000. Sio kawaida.
Tuwe na nishati, tuboreshe miundombinu ya barabara, kama nataka viwanda kuanzia kule kwa mkulima, barabara zipitike, tuboreshe reli. Ukija kwenye Air Tanzania haibu, National Carrier haibu. Ukisafiri ukaenda na hizi ndege, ukifika Kenya Kilimanjaro, ukifika Nairobi, wanashuka watalii wote, mnakuja Tanzania wachache. Wakishafika pale, na maana zile hoteli za Kenya ndio wanafaidika, wanaletwa na magari kuja kwenye mbuga zetu za Tanzania. Na hata juzi niliona wanasema hata daraja ya Kigamboni ambao mmelizindua jana, wataisema liko Kenya, ni Kilimanjaro Kenya, mingine yote Kenya. We are not branding our nation. Samatta mchezaji wa sio wapi huko? What are we doing? Tuwe serious, tutafute vyanzo ambavyo vinatuletea mapato, sekta ya utalii. Let's save our national career.
Siku moja Rais John Pombe Magufuli ni yuko madarakani saizi na vitu vingi ameweza kuvifanya. Naomba kwa kufahamu kwa upande wako vitu vitatu vikubwa ambavyo amevifanya na vimekupendeza.
Niseme kwamba kama utakuwa unafuatilia historia, wapinzani siku zote tulikuwa tukipiga kelele sana dhidi ya ubadilifu ambao ulikuwa unaendelea ndani ya serikali. Na tukiwa tukisema by then wanatuambia kwamba ni kelele za chura, Hazitamnyima mwenye nyumba sijui kulala. Kinachonifurahisha ingawa sio kwa asilimia zote, na nitasema ni kwa nini sio kwa asilimia zote, ni jinsi kwa kweli anavyochukua hatua kwa wale ambao wanasemekana ni wabadilifu na walikuwa wanatumia madaraka yao vibaya. Nimesema akinifurahishi kwa asilimia zote kwa sababu approach anayoitumia haifuati sheria. Kwa hiyo nachomshauri Mheshimiwa Rais, anayoyafanya ni mema, lakini afuate sheria za nchi, sheria za kazi. Well, cha pili pia ambacho naweza kusema na nitaendelea kusema kwa nikibezi pale pale, tulikuwa tukipiga kelele sana jinsi ambavyo ukipitia kasma zile wakati wa sherehe za uhuru, sherehe sijui za muungano na masherehe mengine mengi, unakuta wanatenga mahela mengi sana. Amenifurahisha napo pia sio kwa asilimia zote kuweza kukatiza matumizi makubwa ambayo kwa yanapelekwa kwenye hizi sherehe, sherehe ya muungano, sherehe ya uhuru, kwa tunaona jinsi watoto wa shule wanatolewa mashuleni wanakuja wanawekwa kambi, sio kwa ajili ya chipukizi, sio kwa ajili ya nini, a lot of money kwa zikienda pale. Kwa kipengele cha kuondoa zile fedha zisitumike kwa ile shughuli, nampongeza kwa asilimia 100. Ila sasa zile shughuli kwa mfano muungano, uhuru, bado tungeweza kuzienzi kwa maana kuna watoto wetu wanataka waendelee kuishi katika histo. Leo ukiondoa kabisa hiyo siku usipoisherehekea, mwanangu huyo hawezi kujua umuhimu wa siku ya uhuru au umuhimu wa muungano na sherehe zingine. Kwa hiyo siku ingekuwepo kumbukumbu kama walivyofanya jana kwenye Mei Mosi, ingawa pia ile ina critics kwa upande wangu, kwa sababu nilikuwa nikiona wale wote wanaoingia pale napo pia wamevaa yale masale, ma t-shirt, manini ambao tulikuwa tunaamini kwamba yanapoteza fedha za Watanzania. Kwa hiyo ingeweza ikafanyika kabisa, tukawa tunaazimisha hizi sikukuu lakini costless, yani kusiwepo kunaingia magharama ambayo ni unnecessary, kusiwepo kabisa gharama zile ambazo kwa tunazipinga. Tulikuwa tunazipinga wakipitia maansadi wataziona. Kwa hiyo mimi nampongeza kwa hilo, ila sasa aweze kumodify jinsi ya kuweza kusherehekea hizi sikukuu zetu. Asizifute kabisa kama ambazo alifuta uhuru au kufanya kabisa. Sasa kuna maana kuna watoto lazima waendelee kuishi historia. Kitu kingine ambacho naona ni contradiction, kwa hiyo katika kufuta sherehe, ndio maana nasema simpi kwa asilimia zote, ingawa najitahidi. Hauwezi ukawa unafuta muungano, unafuta uhuru, lakini unaruhusu mwenge uzunguke Tanzania nzima, ambao ni gharama. Kwa tukipiga kelele, tunapiga kelele wapinzani, lakini kuna baadhi pia wabunge wanapinga hiyo. Sio tu gharama, lakini kupitia mwenge kuna viashiria vingine ambavyo vinapeleka hata maambukizi ya ukimwi, yani jinsi watu wanaofanya kula. Alafu kingine, miradi unafungua kwa mwenge leo. Maana mimi kwa mfano kwenye jimbo langu kuna dispensary imefunguliwa 2009 kwa mwenge. Wananchi wameshaweza kuijenga, lakini mpaka leo serikali haijapeleka vifaa tiba, haijapeleka madaktari na kila kitu. Kwa hiyo dhima kubwa ya kuweka mwenge wanazunguka wanatumia gharama afu vitu havina ufanisi. Aliangalia hilo la mwenge, tunaomba sana achukue ule mwenge auweke kwenye makumbusho. Tutakuwa akifika hiyo siku ya kama mwenge uliwashwa tarehe fulani, tunaenda kwenye kumbukumbu inajulikana. Na it can even be kwamba bora hata aweke kama kumbukumbu ya mwenge siku ambayo imewashwa ni tarehe fulani, ikajulikana kama ni siku ya kitaifa ya siku ambayo mwenge imewashwa, itasave sana gharama ambazo zinatumika sasa hivi kuzungusha huo mwenge.